Baada ya Konde Boy Harmonize kuweka wazi kwamba mkongwe wa muziki nchini Tanzania Dully Sykes anatumika na upande wa pili kwa namna moja ama nyingine kumyumbisha. Hii ni baada ya Dully Sykes kufungua kesi mahakamani kwamba Harmonize ametumia beat ya wimbo wake ambao walishirikiana naye kwenye moja kati ya tangazo ambalo alilipwa mkwanja mrefu sana, though wao wenyewe hawakuweka wazi ni tangazo la kampuni gani. Sasa Dully Sykes amejibu tuhuma hizo kwa Harmonize na kusema kwamba yeye hajawahi kutumika na hatokuja kutumika hata siku moja kama vile ambavyo Harmonize anadhania, ila alifanya hivyo kama kutafuta haki yake, lakini pia amepata ushauri kutoka kwa mama yake kwamba amsamehe Harmonize. Lakini pia Dully Sykes ameweka wazi kwamba Harmonize alimkosea sana, japo hajaweka wazi ni kosa gani. Alimwahidi Millard Ayo kwamba ataweka wazi siku moja nini ambacho Harmonize amemkosea. So unaweza kumsikiliza hapa Dully Sykes ambaye alipiga story na Amplifier ya Clouds FM na Millard Ayo. Bye bye.
Napenda kuambia Watanzania kwamba sijawahi kutumwa, sijawahi kuwa mtumwa na sitokuja kuwa mtumwa mpaka nakufa wa mtu yeyote yeyote. Hao wanaodhania mimi wananituma hawawezi kunituma. Ni sasa wananitukanisha, wananidharaulisha, wananiweka kwenye kundi la wanafiki, wananiweka kwenye kundi la watu ambao sijui niseme nini. Yeye ameamua kuongea alichokuwa amefikiria kukiongea. Mimi siwezi ku nini, nitakuwa kama nabishana naye. Unajua mimi ni mtu mzima Millard.
Yeah.
Napenda kubaki kuwa mtu mzima, napenda kubaki kuwa kama kaka, nibaki kuwa kama kaka.
Wewe ni kaka wa Bongo Flava, legendary kabisa. Na mimi katika maisha yangu yote ya habari sijawahi kusikia Dully Sykes amegombana na mtu, sijawahi kusikia Dully Sykes amekwenda mahakamani kwa sababu ya jambo fulani. Na wewe ulikuwa vizuri sana na Harmonize. Kuna kitu gani kiliingia pengine mpaka wewe ukafika kwenda kushtaki kuhusiana na wimbo wako?
Unajua kuna vitu sitaki kuviongea.
Yeah.
Mimi Harmonize aliwahi kunikosea, amenikosea sana na nikawa sitaki hata kuongea naye. Sababu kuna vitu alinikosea. Ipo siku tutafanya interview na wewe, nitavizungumza hivi. Huu kwa sasa hivi si wakati wake, na ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Lakini pia nimeongea na mama yangu. Mama yangu ameniambia nisamehe.
Umsamehe Harmonize.
Ameniambia nisamehe. Nimeongea na mama yangu leo hii, kaniambia nisamehe kuhusu mambo ya mahakama. Kwa hiyo nitalifikiria, kama nitaamua kusamehe nitasamehe, na kama sitaamua, nitaamua kuendelea basi nitaendelea, lakini nafikiria kwa sababu mama yangu ameniambia leo.
Wanaambia aseme nyimbo, wasema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Kukusali, wewe hujajua nyimbo ya Dully inaitwa Naanzaje? Ameimba na Mawasama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini umwambia mimi aseme ndio nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Dully aseme. Na Dully ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umeona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda kusota ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na wangu yani. Umeona? Dully ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameniinspire. Umeona? Ameniinspire. Nikisema hajaniinspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Dully mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Dully. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Dully ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bwana, wewe tafuta. Umeona bwana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bwana umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Dully, alipokuja Dully nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tuandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi Anskana, kama nadanganya Anskana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigimane Ambalulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Sisi nazungumza hivi kwa sababu ni mind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona? Ah, sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay poa bro hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta, mama umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa?
Poa bro, hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua skana video tayari imekamilika bana bro, hiyo video tutoe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Mimi kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya. Mimi na ofisi yangu hapo. Umeona? Na ofisi yangu kipindi hicho nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer. Yaani yuko under Konde Gang, Bonga. Atengeneza beat, nikasema hey, beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio, umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dully alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Humu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, bro uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Ametia verse imemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale Uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Ah, mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka wako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu sio KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Sio umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake, nimetumia beat ya nyimbo yake, nimetumia beat ya nyimbo yake Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja. Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije. Si umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nimetumia saini yake kwenye nyimbo ya, nimetumia saini yake kwenye nyimbo anayofanya inabana Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo, mimi nataka niingie humu, ujue mdogo wangu nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Acha basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia saini yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza. Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye yamuendee. Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniattack mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you. Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Lengo ni kwamba nachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki labda Mwenyezi Mungu apange, na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy, toshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy atashinda na maisha yataendelea. Tusitiane ubaya. Thank you so much.